ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Watoto wangu nimewalea kwa miaka 4 tangu mlipoanza kidato cha kwanza mpaka sasa mnakwenda kuhitimu kidato cha 4. Sina mashaka na nyinyi kwa sababu nimewalea kitaaluma, kimaadili na kiroho pia. Yale yote tuliyowaelezeni sina haja ya kuyarudia hapa. Niwatakie heri tu, mkayaishi yale yote tuliyowaaseni. Sina shaka lolote, ninaamini ya kwamba mtakwenda kuishi na jamii inawategemea. Niwatakie heri, mnaondoka nyinyi, wenzenu wapate nafasi pia. Asante. Sekondari Lugarawa, risala ya mahafali ya 22 kidato cha 4 tarehe 19 mwezi wa 10 2023 kwa mgeni rasmi ndugu Father George wa elimu. 5, ukumbi mmoja unaohitaji ukarabati mkubwa na hautumiki kwa sasa. Maendeleo ya taaluma shuleni. Ndugu mgeni rasmi, maendeleo chanya au hasi ya taaluma ya shule hupimwa kwa kuangalia vitu vingi ikiwa ni pamoja na matokeo ya mitihani ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, matokeo ya mtihani wa taifa kwa kidato cha 4 mwaka 2022 yalikuwa kama ifuatavyo. Wanafunzi waliosajiliwa ni wavulana 46 na wasichana walikuwa 87, jumla walikuwa wanafunzi 133. Na wote wanafunzi 133 walifanya mtihani huo wa taifa kwa mwaka 2022. Ufaulu. Daraja la kwanza walikuwa wanafunzi watatu, kati yao wavulana walikuwa wawili na msichana mmoja. Daraja la pili walikuwa wanafunzi 7, kati yao wavulana watatu na wasichana 4. Daraja la tatu walikuwa 22, kati yao wavulana 8 na wasichana 14. Daraja la nne walikuwa 93, kati yao wavulana 30 na wasichana 63. Na daraja sifuri walikuwa wanafunzi 8, kati yao wavulana watatu na wasichana 5. Jumla ya ufaulu ni wanafunzi 125 sawa na asilimia 93.9, na wanafunzi 8 walifeli sawa na asilimia 6.1. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanaohitimu leo kitaaluma wamefanya mitihani mingi sana ikiwa ni maandalizi ya kuikabili mitihani yao ya taifa. Mitihani waliofanya ni pamoja na mitihani ya ndani ya shule, wilaya na kanda. Matokeo yao ya mtihani wa kanda wa maandalizi kabla ya mtihani wa taifa iliyofanyika mwezi Julai, matokeo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Hatukuwa na daraja la kwanza, lakini daraja la pili walikuwa wanafunzi 6 ambao wote ni wavulana. Daraja la tatu ni watoto 11, kati yao wavulana 4 na wasichana 7. Daraja la
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Shule ya Sekondari Lugarawa. Risala ya wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mkuu wa shule, walimu, wazazi, wanafunzi, mabibi na mabwana, shikamoni. Ifuatayo ni risala ya wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023. Awali ya yote, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako mgeni rasmi kukubali kuwa mgeni rasmi na kushiriki nasi katika sherehe ya mahafali ya kidato cha 4 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 208, wavulana 130 na wasichana 78, na sasa tupo wanafunzi 93, wasichana 53 na wavulana 40.
Kupungua huku kumetokana na sababu mbalimbali ikiwemo utovu wa nidhamu, sababu za kitaaluma na kuhama wanafunzi kwenda shule nyingine. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeweza kupata mafanikio mbalimbali kama vile shamba la migomba ekari 2. Namba 2, shamba la maparachichi ekari 1.5. Namba 3, shamba la kahawa ekari 1.5. Namba 4, mradi wa mashine ya kukoboa na kusaga. Pia kwa upande wa taaluma, shule yetu imeweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwa kupunguza daraja 0 na kuongeza daraja la kwanza. Hii ni kutokana kwa juhudi za walimu na wanafunzi kwa ujumla. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Shule yetu inakumbwa na changamoto zifuatazo. Namba 1, uhaba wa maji. Maji tulionayo hayajitoshelezi kwa sababu mipira iliyotumika ni midogo ya nchi moja na badala yake iwe ya nchi 1.5 au zaidi, na hii hupelekea wanafunzi kupoteza muda mwingi wa kwenda umbali mrefu kutafuta maji, muda wa vipindi vya darasani. Namba 2, ukosefu wa ukumbi ambao hutumika kufanyia mikutano, mitihani na vikao mbalimbali vya wanafunzi, walimu na hata wazazi. Namba 3, uchakavu wa madarasa. Baadhi ya madarasa tulionayo hayana ubora, yana uchakavu wa sakafu. Namba 4, upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, mfano somo la fizikia, kemia pamoja na biolojia. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba msaada wa kutatua changamoto hizi. Changamoto ya uhaba wa maji kwa kuongeza ukubwa wa mipira kutoka nchi moja na kuwa nchi 1.5. Namba 2, pia tunaomba tusaidie kutatua changamoto ya ukumbi ambao utatusaidia kufanyia mitihani na mikutano mbalimbali. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya leo. Pia tunapenda kuwashukuru wageni waalikwa, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wote kwa kujumuika nasi katika sherehe hii ya leo. Asante. Mungu awabariki na awazidishie neema na baraka. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha 4 na kusomwa mbele yenu na Illuminata Sililo Mlelwa.
Tuambie umepitia magumu mangapi mpaka kufika siku hii ya leo?
Magumu nimepitia mengi, lakini nimefika. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwangu, yani haijawahi tokea nijiunge hapa.
Asante sana. Swali lingine kwako.
Ndio.
Ni mwalimu gani ambaye hutomsahau kwa mazuri?
Kwa mazuri?
Naam.
Mwalimu ambaye sitomsahau kwa mazuri ni mwalimu wetu wa taaluma Sakavenuke.
Pigia makofi Kavenuke. Sasa unajua walimu waga tunapewa majina. Mimi sidhani kama na mimi nina jina, lakini yale majina ya utani yale. Hebu tuambie mwalimu gani ambaye alikufanya kitu kibaya mpaka huji kumsahau yani, hebu tuambie. Leo ni siku yako, wewe funguka tu, hatuchapi viboko hapa.
Aisee, hapo mwalimu ambaye alinifanya kitu kibaya sana sitakuja kumsahau.
Kwa uzuri lakini sio kwa maana ya ubaya.
Kwa uzuri.
Naam.
Ni mwalimu wangu wa nidhamu.
Hapo naona unaweka kwenye mabano. Unaogopa asije ukaingia kwenye kesi.
Nawakera kidogo.
Naomba umtaje.
Mwalimu wangu wa nidhamu anaitwa Mwalimu Hassan. Yaani mimi
Ishia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Naomba mpe Manfreda mic. Mtoto wa kike sasa, wazee wa kuchapa fimbo mkononi. Tafadhali sana. Wewe tuambie umepitia magumu mangapi mpaka kufika siku hii ya leo?
Nimepitia magumu mengi ambayo itakuwa nisifike leo, lakini nimevumilia, hatimaye nimeweza kufika leo.
Asante. Mbona umshukuru Mungu sasa?
Nimemshukuru Mungu sana, hata leo asubuhi nilipoamka nimemshukuru Mungu.
Walimu je?
Nimewashukuru sana, hata ninapoomba huwa natanguliza kumuomba
mwalimu ambaye hutomsahau.
Sahau, hebu tuambie hapa. Yupi huyo?
Walimu wote sitawasahau, ila sana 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 sitawasahau mkuu wangu wa shule na pamoja na mwalimu wa taaluma, maana ndio waliofanya juhudi zote.
Makofi.